Mashtaka yanayozuia watu wasiolewe waolewe, wasijenge wajenge, wasipate wapate, wasifanikiwe wafanikiwe, wasiinuke wainuke.
And the accusation that stop people not to be married or not to marry, to gain or not to gain, to build or not to build, to prosper or not to to arise or not to arise, are the spiritual laws.
Ni sheria za kiroho. Sema Yesu nisaidie. Ndio sheria za kiroho.
Yes. Spiritual laws.
Ndio maana umekuja hapa.
That's why you came here.
Ingekuwa sheria ya kimwili ndio inakuzuia, ungeenda mahakamani.
If it was the law of the flesh that stops you, you would have gone to the court.
Kuna mahali watu wamekwambia usijenge, ukaona ni haki yako, unaenda mahakamani.
There are places people tell that you don't build it. You see, you find it's your right, you go to court.
Sasa kwa nini ulivyoibiwa kishirikina?
Now why? When they steal from you through witchcraft, why when you were bewitched, you don't go to the court?
Kwa nini ulivyologwa usiende mahakamani? Hawaiwezi hiyo sheria.
They cannot stand that law.
Hiyo inaamuliwa hapa kifalme.
That is decided here by the king.
Tunaiamua hapa kifalme.
We judge it here.
Mfalme ndio jaji mwenyewe.
The king is the judge himself.
Kwenye nchi ya kifalme, jaji wa mwisho ni mfalme.
In the imperial countries, the last judge is the king.
Ndio anaamua huyu afe, huyu aishi.
He decided this one to live or die.
Nchi za kifalme hazinaga kusema nina haki yangu mahakamani tu kupambana na mfalme.
All the imperial countries, they don't say, I have my right at court only to fight with the king.
Final say kwamba we maisha yako yote yanakuwa mkononi mwa mfalme.
The one who is the final say, that your whole life, they are in the hands of the king.
Ndio nchi za kifalme zilivyo.
That's how imperial countries are.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.